الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. Maashara almuslimin, baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mbora wa viumbe Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, asema Mwenyezi Mungu katika Suratul Baqara aya 183, aya ambayo kwamba ni maarufu na mara nyingi husomwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Mwenyezi Mungu asema katika Suratul Baqara, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini, kutiba alaykumus siyam, mumefaradhishiwa nyinyi funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama vile walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu. Lengo na shabaha na natija ambayo kwamba yataka ipatikane katika funga kama hili ni nini? La'allakum tattaqun, ili mupate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mada yetu tutakayoizungumzia maashira almuslimin, tutazungumzia fawaidu taqwa, faida zinazopatikana kwa wenye kumcha Mungu, ama faida za uchaji Mungu ni zipi. Na kabla hatujaingia katika maudhui yetu, mwanzo naomba tufahamishe nini takwa, nini uchaji Mungu. Sayyiduna Ali karrama Allahu wajha atueleza takwa ni mambo manne: alkhawfu min aljalil, walamalu bitanzil, walridha bilqalil, walistidadu liyawmi rahil. Sayyiduna Ali radhiyallahu ta'ala anhu atuambia ya kuwa attaqwa ni mambo manne. Jambo la kwanza ni alkhawfu min aljalil, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Nini maana ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala? Ni kuwa wewe kama mwanadamu ujue ya kuwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yuraqibuka fi umurik, anakufuatilia katika mambo yako, anakutazama kila ambalo kwamba unalifanya. Kwa hivyo kuwa katika sehemu anazozipenda Allah na epukana na sehemu ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hazipendi. Alkhawfu min aljalil, kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walamalu bitanzil, na kutendea kazi kile kilichoshukishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, nacho ni kitabu cha Al-Qur'anul Karim. Nini maana ya kutendea kazi kitabu kama hichi? Ni kuwa wewe mwanadamu, vitendo vyako na maneno yako yawe yataenda sambamba na Al-Qur'anul Karim, yawe hayatobomoka wala hayataenda kinyume na Al-Qur'anul Karim. Hii ndio al-amalu bitanzil, kufanyia kazi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la tatu akasema waridha bilqalil, na kuridhia kichache ambacho kwamba Mwenyezi Waridha bilqalil. Jambo la tatu ni kuridhia kichache ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amekupa. Jambo la nne na jambo la mwisho ni alistidadu liyaumi rahil, kujiandaa na siku ambayo kwamba utaondoka katika dunia kama hii. Mtazame mwanadamu wakati anaposafiri masafa madogo, anamwendea fulani, angalia anajiandaa kiasi gani, anatizama ye mwenyewe atavaa nini, yule anayemwendea atampelekea zawadi gani? Je, ataifurahia zawadi kama hii? Na mkumbuke yule anayeendewa aweza kuonekana wakati mwingine na mwingine. Vipi unayemwendea ni Allah? Vipi unayemwendea hakuna tena kurudi nyuma katika safari kama hiyo. Umembelea zawadi gani Allah? Umempelekea kipi Allah subhanahu wa ta'ala awe atakupokea kwa furaha kama mgeni wake? Kwenye akaunti zako umeweka hasanati gani ambazo kwamba utakubalika nazo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Walistidadu liyawmi rahil, kujiandaa na siku ya kuondoka katika hii dunia. Haya mambo manne Sayyiduna Ali ndo atueleza ya kuwa ni takwa: alkhawfu min aljalil walamalu bitanzil waridha bilqalil walistidadu liyawmi rahil. Baada ya kujua takwa ni nini, maashara almuslimin, sasa tunaingia katika fawaidu taqwa. Zipi faida za uchaji Mungu? Faida ya kwanza ya uchaji Mungu ni kuwa attaqwa babul wa'di bil janna. Taqwa ni mlango unaokuahidi pepo, ni mlango unaokupa matumaini na promise ya kuwa wewe utaingia peponi maadamu unao ule uchaji Mungu. Zipi dalili zake? Moja kwa moja twende katika Suratu Maryam aya 63. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, tilka aljannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya. Tilka aljanna, hiyo ndiyo pepo, allati, ambayo kwamba nurithu min ibadina, tutawarithisha katika waja wetu. Waja wetu gani? Mwenyezi Mungu asema man kana taqiya, wale ambao kwamba ni wenye kumcha nani? Wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wachaji Mungu watakuwa ndio wenye kuirithi pepo. Ndio tukasema at-taqwa babul wa'di bil janna, taqwa ni mlango unaokuahidi pepo. Hiyo ni dalili ya kwanza, maashara muslimin. Dalili ya pili katika Suratu Ra'd aya 35, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun tajri min tahtiha al-anhar ukuluha daimun wa dhilluha tilka uqba alladhina ittaqaw wa uqba al-kafirina an-nar. Mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun, mfano wa pepo ambayo kwamba wameahidiwa wachaji Mungu. Kwa hivyo pepo wameahidiwa nani? Wachaji Mungu. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa anatueleza sifa zake, mfano wake ni nini? Asema tajri min tahtiha al-anhar, pepo yenyewe chini yake mnapita mito. Ukuluha daimun, chakula na matunda ndani yake ni daima, hayana msimu. Wadhilluha, na kivuli kipo ndani ya pepo. Tilka uqba alladhina taqaw, huo ndio mwisho wa wale waliomcha nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa uqba alkafirina an-nar, na mwisho wa makafir ni moto. Aya ya pili inatuonesha nini? Ya kuwa wachaji Mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaahidi na amewaandalia pepo. Dalili ya tatu katika Suratul Qalam aya ya 34, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema inna lilmuttaqina inda rabbihim jannatin na'im, hakika wanao wachaji Mungu kwa Mola wao jannati na'im, pepo tena yenye neema. Pepo yenye neema wanayo nani hawa? Ni wachaji Mungu, maashira almuslimin. Ndio tukasema attaqwa babul wa'di bil janna, uchaji Mungu ni mlango unaokuahidi pepo. Hiyo ni dalili ya tatu.
Dalili ya nne katika Suratul Qamar aya ya 54 na 55. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir. Innal muttaqin, hakika wachaji Mungu, fi jannatin, wapo katika mabustani ya pepo, wa naharin, na mito, fi maq'adi sidqin, katika makazi mazuri, inda malikin muqtadir, kwa mfalme muweza wa kila kitu. Kwa hivyo wachaji Mungu fi jannatin wa naharin, wapo katika pepo na mito. Hii ni dalili ya nne yatuonesha ya kuwa wachaji Mungu wameahidiwa nini? Pepo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dalili ya tano katika Suratul Mursalat aya ya 41 mpaka 43. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema innal muttaqina fi dhilalin wa uyun wa fawakiha mimma yashtahun kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'malun. Innal muttaqina, hakika wachaji Mungu, fi dhilalin, wapo katika vivuli, wa uyunin, na chemichemi, wa fawakiha mimma yashtahun, na matunda ambayo kwamba wanayapenda watayapata. Mwenyezi Mungu atawaambia kulu, kuleni, washrabu, na kunyweni, hanian, kwa furaha, bima kuntum ta'maluna, kwa yale ambayo kwamba mlikiyafanya. Kwa hivyo innal muttaqina fi jannati fi dhilali wa uyunin, wachaji Mungu wapo katika vivuli na chemichemi za peponi. Hii ni dalili ya tano, maashara muslimin. Dalili ya sita katika Suratu Dhariyat aya ya 15 na 16. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema innal muttaqina fi jannatin wa uyun. Katika Suratul Mursalat tusema innal muttaqina fi dhilalin wa uyun. Katika Suratul Dhariyat innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin. Hakika wachaji Mungu fi jannatin, wapo katika mabustani ya pepo, wa uyuni, na chemichemi zake, akhidhina ma atahum rabbuhum, wanapokea yale Allah subhanahu wa ta'ala anawapa, innahum kanu qabla dhalika muhsinin, hakika ya wao kabla ya hapo walikuwa wema. Kwa hivyo attaqwa babul wa'di bil janna, taqwa ni mlango unaokuahidi pepo. Bado tuko katika faida za kuahidi pepo peke yake, maashara muslimin. Dalili ya saba katika Suratul Zumar aya ya 20, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema lakini alladhina taqaw rabbahum lahum ghurafun min fawqiha ghurafun mabniyya tajri min tahtiha al-anhar. Lakini alladhina taqaw rabbahum, lakini wale waliomcha Mola wao, lahum ghurafun, wana ghorofa ndani ya pepo. Isitoshe, min fawqiha ghurafun, juu yake mna ghorofa mabniyatun, zilizojengwa. Nani aliyejenga? Nani aliyeplan zile nyumba? Nani ndiye kontrakta wa zile nyumba? Ni Allah. Tizama nyumba ni madhubuti kiasi gani! Nyumba ambayo kwamba kontrakta ni Allah, aliyeplani ile nyumba ni Allah. Nyumba yenyewe ipo ndani ya pepo, nyumba yenyewe ni ya ghorofa, lakini ni ya nani? Lakini alladhina taqaw rabbahum, hii ni ya wale ambao kwamba watakuwa ni wenye kumcha Mola wao. Lahum ghurafun, wana ghorofa, min fawqiha ghurafun, juu yake mna ghorofa, mabniyatun, iliyojengwa. Isitoshe, tajri min tahtiha al-anhar, chini yake mnapita mito. Ghorofa kama ile chini yake mnapita mito, sio mito ya maji machafu, maashara almuslimin, mito anharun min labanin musaffa, ni mito ambayo kwamba ni ya maziwa yaliyo masafi. Anharu min ma'in ghairi asinin, mito ya maji isoingia uchafu. Anharun min khamrin ladhatin lisharibin, mito ya tembo ambalo Sakratin lisharibin, sio lenye kulewesha kwa wenye kunywa, la, mito inapita chini ya nyumba aliyoitengeza Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwa wachaji. Hiyo dalili ya sita, maashara almuslimin. Bado tupo katika kueleza attaqwa, babul wa'di bil janna. Taqwa ni mlango unaokuahidi pepo. Dalili ya saba ipo katika Suratu Zumar aya 73. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idha ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaykum tibtum fadkhuluha khalidin. Wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum ila aljannati zumara, watapelekwa wale waliomcha Mola wao mpaka katika pepo kwa makundi. Hata idha jauha, mpaka pale watakapoifikia ile pepo. Wafutihat abwabuha, na milango ya pepo imefunguliwa. Waqala lahum khazanatuha, na ule mlinzi anawaambia salamun alaikum, amani juu yenu. Tibtum, furahini, fadkhuluha khalidin, ingieni milele ndani ya hiyo pepo. Pepo ya kina nani hii? Ni maashara almuslimin. Wasiqa alladhina taqaw rabbahum, watapelekwa wale nani? Waliomcha Mola wao. Hii dalili ya ngapi? Dalili ya nane, maashara almuslimin, kama sijakosea. Dalili ya tisa, na hii itakuwa dalili yangu ya mwisho, sio ya Qur'ani. Katika Qur'ani bado zipo nyingi ambazo kwamba zinaahidi pepo. Nitakayoieleza mimi ya mwisho ni katika Surat Maryam, ni katika, sio Surat Maryam, Surat Qaf aya ya 31 mpaka aya ya 35. Na hapa ndo utajua ya kuwa wachaji Mungu pia wapo kwa maratibu, wapo kwa level. Sio kila mcha Mungu wapo sawa, la, kuna wachaji Mungu wako juu sana. Na hapa tutajionea maashira muslimin. Mwenyezi Mungu asema, wa uzlifatil jannatu lilmuttaqina ghaira ba'id hadha ma tu'aduna likulli awabin hafidh man khashiya arrahmana bilghaibi wa jaa biqalbin munib udkhuluha bisalamin dhalika yawmul khulud lahum ma yashauna fiha wa ladaina mazid. Wale wengine wote waambiwa watapelekwa peponi, nendeni peponi, ingieni peponi, lakini waangalie hawa ambao kwamba wako katika daraja ya juu ya pepo. Mwenyezi Mungu anafanya nini? Mwenyezi Mungu asema wa uzlifatil jannatu lilmuttaqin, pepo ndo inachukuliwa inapelekwa kwa wachaji Mungu, sio mchaji Mungu anapelekwa peponi. Maashira muslimin, ujue daraja za wachaji Mungu. Wa uzlifatil jannatu lilmuttaqin, pepo inanyanyuliwa yapelekwa kwa wachaji Mungu, pepo ndio inayopelekwa. Wa uzlifatil jannatu lilmuttaqina ghaira ba'id, pepo inapelekwa kwa wachaji Mungu, haiko mbali nao tena, ni kunyanyua mguu tu. Hadha ma tu'adun, haya ndiyo tuliyoahidi. Likulli awabin, kwa kila atakayemlekea Allah, hafidhin, atakayehifadhi na maasi. Man khashya arrahmana bilghaibi, yule atakayemuogopa Allah hali ya kuwa hamuoni. Wajaa biqalbin salim, na akaja na moyo uliosalimika. Mwenyezi Mungu atamwambia udkhuluha bisalamin, ingieni kwa amani. Dhalika yaumul khuludi, hiyo ndiyo siku ya milele. Lahum ma yashauna fiha, wanacho kila wanachokitaka ndani ya hiyo pepo. Mwenyezi Mungu asema waladaina mazid, na sisi tunavyo zaidi ya vile wanavyovitaka. Kila unachokitaka ndani ya pepo kipo, na kwa Mwenyezi Mungu kuna zaidi ya vile mnavyovitaka. Allah kwa nani lakini hawa? Wa uzlifatil jannatu lilmuttaqin, hii pepo inanyanyuliwa kwa wachaji Mungu. Kwa hivyo tumeona kuwa attaqwa ni babul wa'di bil janna, taqwa ni mlango unaokuahidi ni pepo. Tutoke katika hiyo faida ya kwanza, maashara almuslimin, tuingie katika faida ya pili ya kuwa baa taqwa sababu najati min shadaidi dunya wal akhirah. Taqwa ni Ya kuokoa na mazito ya duniani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Al-Qur'anul Karim, wa in minkum illa wariduha, na hakuna katika nyinyi ila ataufikia huo moto wa Jahannam. Kana ala rabbika hatman maqdiya, haikuwa chakuwa kwa Mola wako hiyo ni amri iliyokupitishiwa hukumu. Wa in minkum illa wariduha, hakuna katika nyinyi ila ataufikia huo moto wa Jahannam. Kana ala rabbika hatman maqdiya, ni hukumu ambayo kwamba imekushapitishwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma nunaji alladhina taqaw, kisha tutawaokoa wale ambao kwamba wamefanyaje? Wamemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanadharu dhalimina fiha jithiya, na tutawawacha madhalim ndani ya huo moto hali ya kuwa wamepiga goti. Ndio tukasema attaqwa sababu najati min shadaidi dunya wal akhirah. Takwa ni sababu ya kuokolewa na mazito ya duniani na akhira. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Suratu Zumar aya 61, Mwenyezi Mungu asema wayunajji llahu alladhina taqaw bimafazatihim la yamassuhum suu wala hum yahzanun. Wayunajji llahu alladhina taqaw bimafazatihim, na anawaokoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wale waliomcha bimafazatihim, kwa kufaulu kwao. La yamassuhum suu, hauwagusi wao ubaya, wala hum yahzanuna, wala hawataipata husni hapa duniani. Hawatapatwa na ubaya duniani na wala hawatapatwa na husni hapa duniani. Hii ni ahadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ile wa in minkum illa wariduha ilikuwa katika Surat Maryam aya 71 na 72. Kwa hivyo faida ya pili ya takwa ni sababu najati min shadaidi dunya wal akhirah, ni sababu ya kukuokoa na mazito ya duniani na akhirah. Faida ya tatu ya takwa ni kuwa sababu lifathi alkhairati wal barakat. Takwa ni sababu ya kufunguliwa milango ya kheri na baraka. Ukisoma katika Al-Qur'anul Karim utaona Suratul A'raf aya 96, Mwenyezi Mungu asema walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard. Lau watu wa miji amanu, wangeamini, wattaqau, wakamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sharti ni haya mambo mawili, waamini na wamche nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard, wallahi tungewafungulia baraka kutoka mbinguni na ardhini. Kwa hivyo attaqwa sababu lifathi alkhairati wal barakati, taqwa ni sababu ya kufunguliwa milango ya kheri na baraka. Hii ni faida ya tatu, maashara muslimin. Faida ya nne ambayo ni faida ya mwisho nitakayoigusia mimi, pamoja na kuwa aya zinazozungumzia takwa katika Al-Qur'anul Karim ni zaidi ya aya 150, mimi sijafika hata aya 15, ushri yake sijafika. Zaidi ya aya 150 zazungumzia takwa katika Al-Qur'anul Karim. At-taqwa sababu al-khuruji min madhayiqi dunya wa lihusuli rizqi min haythu la yahtasib. Takwa ni sababu ya kutoka katika dhiki za duniani na kupata riziki kwa njia ambayo kwamba hukuitizamia wala hukuitarajia. Katika Suratu Talaq aya ya 2 na aya ya 3, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yeyote ambaye kwamba atamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atampatia matokeo, atampatia njia ya kujifua katika dhiki kama zile. Ndio tukasema sababu lilkhuruji min almadhalim wa lihusuli rizqi min haythu la yahtasib.
Na ni sababu ya kupata riziki kwa namna hukuitizamia wala hukuitarajia. Hapo hapo katika Suratu Talaq, waman yattaqi llaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, na anamruzuku yule mcha Mungu min haythu la yahtasib, kwa namna ambayo kwamba hakuitarajia wala hakuitazamia. Maashara almuslimin, hizi ni faida nne za takwa. Pamoja na kuwa faida ni nyingi na nyingi, lakini lipi vazi la kulivaa maashara almuslimin? Lipi vazi la kujifakhiri nayo? Ni vazi la takwa. Idha almar'u lam yalbas thiyaban min tuqa taqallaba uryanan walau kana kasiya wa khayru libasi almar'i ta'atu rabbih wala khayra fi man kana lillahi asiya. Idha almar'u lam yalbas thiyaban min tuqa, ikiwa mtu hatavaa vazi la uchaji Mungu, taqallaba uryanan, atageuka kuwa tupu, walau kana kasiyan, hata kama amejistiri. Wa khayru libasi almar'i ta'atu rabbih, na vazi bora la mwanadamu ni taa ya Mola wake. Wa libasu taqwa dhalika khayr, vazi la taqwa ndiyo vazi bora. Wa khairu libasi almar'i ta'atu rabbih, na vazi bora la mwanadamu ni kumtii Allah. Wala khaira fi man kana lillahi asiya, wala hapana khairi kwa yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kumaasi Allah. Kwa hivyo vazi ni vazi la taqwa. Na yupi aliyefaulu? Yupi mwenye furaha? Yupi aliyepata saada? Maashara almuslimin, walastu ara saadata jamaa mali walakinna attaqiya huwa saidu wa taqwa Allahi khairu zadi dhukhra wa inda Allahi lilatqa mazidu. Walastu ara saadata jamaa mali, sijaona kufaulu ama furaha ni kujumuisha mali yawe mingi. Walakinna taqiya huwa saidu, lakini mchaji Mungu ndiye mtu aliyefaulu na ndiye mtu mwenye furaha. Fataqwa Allahi khairu zadi dhukhra, uchaji Mungu ndiyo akiba nzuri itakayokusaidia. Wa inda Allahi lilatqa mazidu, na kwa Mwenyezi Mungu wanayo wachaji Mungu ziada na ziada. Na ndio tukasema katika sura Qaf pale, udkhuluha bisalamin dhalika yaumul khulud lahum ma yashauna fiha waladaina mazid, wana ziada kwa Allah. Kwa hivyo vazi ni la takwa. Mwenye furaha na aliyefaulu ni mchaji Mungu. Maashara almuslimin, ipi nasaha ambayo kwamba naipatia nafsi yangu na nyinyi mnaonisikiliza? Nasaha yenyewe inasema, khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha dhaka tuqa wasna kamashin fawqa ardi shauqi yahdharu ma yara la tahqiranna saghiratan inna aljibala min alhasa. Khalli dhunuba, wachana na madhambi, saghiraha wa kabiraha, madogo na makubwa, dhaka tuka, huo ndio uchaji Mungu. Epukana na madhambi, si madogo si makubwa, huo ndio uchaji Mungu. Wasna kamashi, na ufanye mfano wa mtu anayetembea fauka ardhi shauqi, juu ya ardhi yenye miba, yahdharu ma yara, anatahadhari na kile anachokiona. Yani wewe mwanadamu watakaniwa uishi katika dunia mfano wa mtu anayetembea juu ya ardhi yenye miba, anatizama wapi hamna miba, anaweka mguu wake. Na wewe mwanadamu unatizama hivyo hivyo, lipi la makosa unaliepuka, wapi hakuna makosa ndo unapopaendea. Wasna kamashi fauqa ardhi shauqi yahdharu ma yara, fanya kama mtu ambaye kwamba yuwatembea juu ya ardhi yenye miba, atahadhari na kile anachokiona. La tahqiranna saghiratan, usidharau madhambi madogo. Innal jibala min alhasa, majabali maashara almuslimin yametokamana na vijiwe vidogo vidogo. Wapenzi Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kulipata lile lengo na natija ya funga, nayo ni uchaji Mungu insha Allahu Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atughufirie dhambi zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum